Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuruhu ala jami'i ni'amihi wa as'aluhu al-mazid fi fadlihi wa karamihi wa ashhadu annahu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. السيد دعوات إلى الله بالمحكمة والموعظة الحسنة وعلى آله الأخيار طيبين وعلى أصحابه الأبرار المجاهدين وعلى من تبعهم بإحسان ويقين وسرى على هديه إلى يوم القيامة وبعد. أما بعد، فأيها الإخوة الكرام، أوصي نفسي وإياكم بالتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز من تقى مولاه حق تقاته فوزا عظيما. Kila sifa kamilifu isiyo na upungufu na mstahiki Allah, Mola na mlezi wa walimwengu wote, mwingi wa rehma na mwenye kurehemu peke yao wazuri siku ya Kiyama. Yeye ndiye mfalme wa siku ya mwisho. Na mhimidi Mwenyezi Mungu huu, na ninashukuru dhati yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninazidi kumuomba anipe ziada ya fadhila zake na neema zake, na ninashuhudia kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mpweke asio na mshirika, na ninashuhudia kwamba Bwana wetu kipenzi chetu Muhammadin ni mtumwa na mjumbe wake Allah. Rehma na amani zimuendee Bwana kama na huu ambaye ni bwana wa da'wa, amejitoa Mtume Muhammad kuacha biashara, kuacha ratiba zake, mpaka kuacha ndugu zake ili aende kulingania la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Rehma na amani zisikome kwake Mtume, ziwaendee pia watu wa familia yake, wale waliotaharika wakawa watu tahur kwa ajili ya kumfuata mtume huyu. Ziwaendee pia masahaba wake, wale ambao ndio bora ya wale waliofanya juhudi mpaka dini kutufikia. Wacha leo kuna Muislamu asimama ajifunga kidete kabisa kuwatukana masahaba, tena awatukana masahaba kwa kutoa aya ya Qur'ani, awatukana masahaba kwa kutoa hadithi ya Mtume. Sasa bila hawa masahaba hii hadithi ungepata wapi? Mtume hajaandika. Hawa masahaba kwanza haianze hadithi mpaka useme an fulani bin fulani, huyu fulani ni sahaba. Hadithi yoyote hata ikiwa ni marufuu ala rasuli, ikipanda hadithi moja kwa moja kwa Mtume ina sanadi yake, na kwenye sanadi lazima utampata sahaba. Hasa anasimama Muislamu kuwatukana masahaba. Mwenyezi Mungu awaongoze. Ama baada ya haya, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah, ukweli wa kumcha, kwa kuwa waliofaulu ni wale waliomcha Allah katika haki ya kumcha Allah. Waheshimiwa watukufu Waislamu, bila shaka hii ni khutba ya mwisho kabla ya kuingia mwezi mkubwa mwenye sifa na baraka wa Ramadhan. Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga takwimi, amepanga masiku, amepanga kalenda ya Kiislamu namna alivyoipanga. Akafanya kwamba kabla ya mwezi huu mkubwa mwenye sifa na heshima na baraka wa Ramadhan, kulikuwa kwanza mwezi mtukufu wa Rajab, ambao mwezi huu sifa zake zimezungumziwa katika mimbari hii. Na ongera, hanian, ongera kwa wale ambao umeingia mwezi mtukufu wa Rajab wakajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa saumu. Najua zimehutubiwa mpaka kwenye mimbari hii kwamba saumu ya Rajab hakuna. Basi hapa si nafasi ya deba, lakini ongera kwa wale waliosaumu Rajab. Rajabu mwezi mtukufu, na ikiwa Mtume amewaomba Waislamu kuswaumu kinyume na Ramadhani, basi aliwaambia saumuni siku tatu kila mwezi na saumuni miezi mitukufu, na Rajabu mmoja katika miezi minne mitukufu. Kwa hiyo ina saumu yake, si maudhui yetu.
Hongera kwa wale waliosaumu. Allah akafanya kwamba baada ya Rajab paingii mwezi mwenye hishma na sifa na baraka wa Shaaban, mwezi ambao ameonekana yeye Sayyiduna Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ndiyo mwezi aliyousaumu ndani yake siku nyingi kuliko miezi yote baada ya Ramadhan. Hongera kwa wale ambao Shaaban imeingia wakajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa saumu. Hani'an lahum, hongera kwao. Na Allah akafanya kwamba baada ya hii miezi miwili ambayo yafungamana na ibada ya saum, ailete sasa mwezi ule mkubwa mwenye sifa mwenye heshima kubwa sana, mwezi wa Ramadhan, ambao ndio peke yake mwezi mzima unaofungamana na ibada ya saum. Na akituwezesha Mwenyezi Mungu, tuko baina ya siku mbili au tatu na mwezi huu wa Ramadhan. Unatukabili Ramadhan, uko mbele yetu Ramadhan. Basi sina budi mimi ila kuweza kukukaribisheni ninyi na mimi mwenye kuzungumza na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha nnas, enyi ninyi watu, innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi albaraka, hakika mwezi wa Mwenyezi Mungu wenye baraka umeshakukabilieni, uko mbele yenu. Wa rahmati wal maghfira, nao ni mwezi wenye rahma na maghfira. Shahrun huwa inda Allahu ahal, shahru huwa inda Allahu afdalu shuhur, mwezi ambao mbele ya Mwenyezi Mungu ndiyo bora ya miezi yote. Wa ayamuhu afdalul ayyam, na masiku yake ama masiku ya mwezi huu wa Ramadhan ndiyo bora ya masiku katika mwaka mzima. Wa layalihi afdalul layali, na usiku katika mwezi huu wa Ramadhan ndiyo bora ya usiku katika mwaka mzima. Wa saatuhu afdalu saati, na masaa yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhan ndiyo bora ya masaa. Huwa shahrun du'intum fihi ila dhiyafati llah, katika mwezi huu wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao ninyi Waislam, sisi Waislam tumealikwa tuwe ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Katika mwezi huu wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao Mwenyezi Mungu ametuletea kuwa ni mgeni kwetu sisi. Waju'iltum fihi min ahli alkaramati llah, na mkajaaliwa ninyi Waislam katika mwezi huu wa Ramadhan kuwa ni watu wa karama za Mwenyezi Mungu. Hivyo tizameni ukarimu unaopatikana katika mwezi wa Ramadhan, si wa kuongelea. Kila Ramadhan unazungumziwa na ukarimu unaopatikana hapa. Waislam wengi tulikuwa hatufahamiani, wengi hatukutembeleana, wengi hatukulishana. Kuna baki siku mbili au tatu, tutapigania kulishana, tutapigania kutembeleana. Kisa nini? Ramadhan. Anfasukum fihi tasbih, mwezi ambao kule kujituliza nafsi yako, kule kukaa kimya tu, wewe usizungumzi katika mwezi huu, tasbihun, kunahesabika kuwa ni tasbih. Anapata thawabu Muislam ambaye atajituliza nafsi yake, akae kimya bila kuongea, akae kimya bila kushughulika na jambo lingine, yule anapata thawabu sawa mwenye kufanya tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Wa naumukum fihi ibada, na kusinzia kwenu mchana wa Ramadhan kwa nia ya kukataa kupayuka, kwa nia ya kukataa kutembea hovyo. Ikiwa Muislam atasinzia mchana wa Ramadhan kwa nia hiyo, basi anahesabika kama ni mwenye kufanya ibada. Wa amalukum fihi maqbul, na vitendo vyenu vote katika mwezi wa Ramadhan vakubaliwa. Wa duaukum fihi mustajab, na dua zenu zote katika mwezi huu wa Ramadhan zajibiwa. Fasalullahu rabbukum biniyatin sadiqa, basi muombeni Mwenyezi Mungu kwa nia ile iliyo sadiq. Wa qulubu tahira, na kwa roho zilizo tahir, kwa roho zilizo safi. An yuwaffikakum lisiyamihi wa tilawati kitabihi, Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi na kusaumu mwezi huu wa Ramadhan na kusoma kitabu chake kitukufu Qur'an. Na tusisahau hadha shahru alladhi unzila fihi alquran, huu ndio mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'an. Hadha shahru alquran, ni mwezi wa Qur'an. Hanian, ongera kwa yule ambaye idha dakhala Ramadhan sayaqra'u kitabullah biniyabati Ramadhan, atasoma kwa yule, ongera kwa yule ambaye itakapoingia mwezi wa Ramadhan ataisoma Qur'ani kwa niaba ya kuheshimisha Ramadhani na kuheshimisha Qur'ani, kwa sababu kila mmoja wetu hapa yuwakumbuka tawarikhi zake kubwa. Kila mmoja hapa atakuja mtu anakwambia anniversary bid'a, lakini anajua siku alizaliwa, anaijua. Yeye atakwambia bid'a, lakini anaijua tena anaiheshimu. Haya, akiachana na kuzaliwa atakwambia mimi nilipataga lisansi mwaka fulani. Zile tarikhi zetu zote kubwa tunaziheshimu, basi tufahamu pia kwamba tarikhi kubwa ya Qur'ani ni katika mwezi huu ambao ndani yake imeteremka Qur'ani. Wadhkuru biju'ikum wa atshikum fihi ju'i yawm alqiyama wa atsha. Basi enyi Waislamu, chukueni kumbukumbu ya njaa mtakayopata michana ya mwezi huu wa Ramadhan na kiu kile mtakachokipata mchana wa mwezi huu wa Ramadhan, ikuwe kwenu ni kumbukumbu ya njaa na kiu mtakayoipata katika mchana wa siku hiyo ndefu sana, siku ya kisimamo tunayoita kwa lugha yetu siku ya Kiyama. Hakuna chakula siku hiyo, hakuna maji siku hiyo. Allah anasema ataiteremsha jua mpaka kwenye samai dunia, itakuwa hapa tu metre kadhaa na kichwa chetu. Alafu ardhi itakuwa ni ngumu kama chuma, alafu riwaya nyingine ikasema kama shaba. Ardhi itakuwa au ni fer au ni cuivre. Jua karibuni, ardhi ni metal, joto kali, hakuna maji, hakuna chakula. Basi fanyeni kwamba njaa hizi mtakazozisikia katika mwezi wa Ramadhan, kiu hiki mtakachokisikia katika mwezi wa Ramadhan kiwe ni kumbukumbu ya njaa na kiu itakayokuwa siku hiyo ya Kiyama. Watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, na katika mwezi huu wa Ramadhan toweni sadaka, wapeni vipeo mafakiri wenu na maskini wenu. Msisubiri waje kukuomba. Tusisubiri imamu aamke hapa kuna wakufuturu msikitini. We anza kuwapa hao. Sailin wape, wa mahrumin wape pia. Manake kuna watu wanaomba, wana ule moyo, wanaweza kuomba, na kuna wengine hata hawana, hawaombi. Sasa ikiwa utasubiri uombewe ndio utwane, basi huyu ambaye Mungu hakumpa roho ya kuomba na anakosewa atakula nini? Huu ndio mwezi wa sadaka, huu ndio mwezi wa kulishana, huu ndio mwezi wa kufuturishana. Mtume asema man fatara saim, yule ambaye atakayemfuturisha saim, mfungaji, mtu aliyesaumu mwezi wa Ramadhani, na wewe Muislamu ukamfuturisha, basi lahu ajruhu, lahu kamithlu ajruhu, yuwapata thawabu sawa na thawabu ya yule aliyesaumu. Mathalan, wewe umesaumu siku moja na mimi niko saumu siku hiyo, wewe ukanfuturisha. Ikiwa utanfuturisha wewe, basi fahamu kwamba thawabu niliyoipata mimi kwa saumu yangu inakuendea wewe, na thawabu uliyoipata wewe kwa saumu yako inabaki pale pale, na mimi ile thawabu yangu inabaki pale pale. Kwa hiyo mwezi huu tufanye jitihada ya kuweza kulishana chakula, tuwatizame wale wakosefu tulionao, wale watakaoomba na wale ambao hawatoomba. Kwa hiyo tusisubiri imamu atutangazie kwamba kuna wale waja wa Allah wanaofuturia hapa katika msikiti huu. Wawaqiru kibarakum warhamu sigharakum wasallu arhamakum wahfadhu alsinatakum. Katika mwezi huu wa Ramadhan jitahidini sana ndugu zangu Waislamu, wapeni nafasi yao wale wakubwa wenu, Manake zama za leo hakuna adabu tena. Juzi juzi kutwa miaka iliyotangulia, alhamdulillah, alikiheshimika mtu kwa sababu tu ya umri wake. Leo haheshimiki mtu kwa lolote, ukubwa wake, pesa yake, elimu yake, hakuna. Vijana sisi ndo sisi sasa. Kavye nako kanapendaga. Ndo maneno yetu leo. Haya maneno mabaya kinyume na Uislamu. Jitahidini vijana, hata wasio vijana, katika mwezi huu basi tuwaheshimu, tuwape nafasi wale walio wakubwa kwetu katika umri, katika daraja, katika chochote kile, tuwape heshima yao. Warhamu sigharakum, na tuwahurumie wadogo tulionao. Si kwamba wewe mkubwa ukipewa heshima ndo basi mdogo mponde tu. Au kwenye cheo, si kwa sababu wewe ni chief, ni boss, ndo wa chini umponde tu. Hapana. Hata hao wa chini wakikuheshimu na wewe pia uwahurumie. Unganisheni undugu katika mwezi huu. Wale ambao walikuwa wameshaachanisha undugu wao, fulani na fulani hawaongei, hawatizamani, hawasikizani, mpaka viapo vikubwa, yamini kubwa zimekatwa katika majamaa, mimi na fulani mpaka kiyama. Subhanallah. Mtume asema ithnan, kuna watu wawili, la yandhuru Allahu ilaihima yauma alqiyama, Allah hawezi kuwatizama siku ya kiyama. Asema qati'a rahima, yule aliyevunja, aliyekata undugu, Allah siku ya kiyama hawezi kumtizama. Basi occasion ndo hii, mwezi mkubwa sana, mwezi wenye heshima, mwezi wa baraka. Unga undugu pale ambako umeukata wewe, na ikiwa si wewe ulioukata, fanya basi kwamba kwa jitihada yako, kwa mlango wako, kwa mguu wako, kwa hatua yako, ndo undugu ule uungane tena. Ayuha nnas, enyi ninyi watu, wahfadhu alsinatakum, hifadhini ndimi zenu. Subhanallah, ulimi, mdomo, kinywa, maneno ndo leo basi baya ya vitendo wanavyofanya wanadamu wote. Manake madhambi tunayoifanya kwa sababu ya kuongea, kwa sababu ya midomo yetu, subhanallah, angekuwa Mwenyezi Mungu aweza kumpa mwanadamu yeyote ile tashi ya yeye kuwa ndiyo katibu wa madhambi ya binadamu, basi dhambi hii ya kusengenyana, dhambi hii ya uongo, dhambi hii ya utapeli kwa maneno ingekuwa ndo dhambi namba moja katika karne zetu hii za leo. Tuhifadhi ndimi zetu, tuache kusema uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna haja mtu kujinyima chakula chake na maji yake katika mwezi wa Ramadhan na starehe yake katika mwezi wa Ramadhan, akae njaa tu, akae bila kunywa maji, alafu akapitiza muda wake kusema uongo. Huyo hana saumu. Maana pia kuongea uongo, pia kusengenya kunatosheleza kutunyima sisi saumu. Na hapa kwenye kuhifadhi mdomo, Al-Imamu Ali karamallahu wajhahu alikisema, adabtu nafsi fama wajadtu laha illa bighairi taqwa al-ilahi min adab, nimeiadibisha nafsi yangu mimi Ali na sijapatia jambo bora kuliko kule kumcha Mungu katika adabu. Fi kulli halatiha wa in kasarat afdal min samtiha anil karab, kwa hali yoyote, kwa nivo yoyote, mimi huku kuhifadhi nafsi yangu, kuheshimisha, kushikisha nafsi yangu adabu ni kubora mimi kuliko kufanya jambo lolote ambalo litanipeleka mimi nafsi yangu ikubali ubaya. Asema wa ghaibati nnas inna ghaibatahum haramaha dhul jalali fil kutub, watu wapenda kusengenya, Watu wapiga mdomo sana, watu wapenda kuzungumza sana. Wallahi, huku kuzungumza zungumza sana Mwenyezi Mungu ameshakuharamisha katika kitabu. Amalizia maneno yake kwa kauli nzito, asema fa in kana min fiddat kalamuka ya nafs fa inna sukutu min dhahab. Ikiwa kuongea kwa nafsi yangu ni kwa fedha, argent, matière première nzuri. Al-Imamu Ali asema basi ikiwa kuongea kwa nafsi yangu ni kwa fedha, hakika kubaki kimya kwa nafsi yangu ni kwa dhahabu. Kwa hiyo fanyeni kubaki kimya kwa nafsi yenu kuwa ni dhahabu kuliko kupata fedha ya kuongea alafu Ramadhani yetu ikavunjika. Mali yakulu hadha in kana khaira minkum, mimi si mwenye kuongea hili kwa kuwa ni mbora kulikoni ninyi. Ana basharu mithlukum, mimi ni kiumbe kama mlivyo ninyi. Wa kullu ibn adam khati'un, na kila mwanadamu ni mfanya makosa. Manake hata mimi mfanya makosa, ninyi wafanyaji wa makosa, lakini khairu khati'ina taibin, mbora wa wenye makosa ni yule anayefahamu makosa yake na akayatubia. Na occasion ndo hii, mwezi mkubwa sana wa Ramadhan. Toba mlango wake uko wazi miezi yote, lakini mlango katika mwezi wa Ramadhan ni mkubwa sana kuwa wazi. Basi nitakualikeni Waislam tuanze kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya istighfara na tauba kabla ya Ramadhan na ndani ya Ramadhan, na tuendelee baada ya Ramadhan. Istaghfiru rabbakum. Alhamdulillah, ashukru lillah, asqi salati wa salami li rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsanin wa yaqinin ila yawmiddin. Ij'alna Allahumma minhum ya rabbal alamin. Ayuha an-nas, usikum maratan ukhra wa iyaya bittaqwa Allah, faqad faza man taqa mawlahu haqqa tuqatihi fawzan 'azima biqawlihi ta'ala innal muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa qawa'iba atraba wa ka'san ndihaqa. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kutamka shahada kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba mtume wake Muhammad ni mtumwa na mjumbe wake. Ndugu zangu Waislamu, na kualikeni pamoja na kualika nafsi yangu mara nyingine kwenye kumcha Allah, kwa sababu hakuna atakayefaulu isipokuwa yule aliyemcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Hotuba yetu hii twazungumzia kuhusu kuukabili mwezi wenye baraka wa Ramadhan, kuukabili mwezi wenye heshima wa Ramadhan, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema katika hadithi iliyo mashuhur, idha dakhala Ramadhan, unapoingia mwezi wa Ramadhan, futihat abwaba as-samaa, yafunguka malango ya mbingu, malango yote ya mbingu yafunguka. Wa ghuliqat abwaba jahannam, na yafungwa malango ya moto wa jahannam. Wa sulsilat shayatin, na mashaitan wa kijini wote wafungwa minyororo wasiweze kuwadhuri umati Muhammad, ila watabaki wazi mashaitani wa kibinadamu, mimi na wewe.
Ayuha nnas, enyi watu, inna abwaba aljinani fi hadha shahr mufattahatun fasalu rabbakum alla yaghliquha ankum. Kama vile malango ya mbingu, malango ya aljanna katika mwezi huu ni yaliyo wazi kwa ajili ya ummati Muhammad, basi tumuombe Mwenyezi Mungu asitufungie malango hii kabla ya Ramadhan, baada ya katika Ramadhan na baada ya Ramadhan. Kwa sababu Waislamu, hii ni tabia tulionayo tangu miaka mingi sana. Kuna Uislamu wa Ramadhan na Uislamu wa nje ya Ramadhan. Nilihutubu msikiti wa Tezefu katika mwezi huu huu wa Shaaban mwanzo wake, nikawaambia watu tujitahidi Ramadhani tukute sisi ni waaminifu, wala Ramadhani isituletee uaminifu, kwani Ramadhani hailetei uaminifu. Kwanza tufahamu Waislamu, Ramadhan ni zawadi kwa waaminifu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, wanaopewa saumu ni waaminifu. Si kwamba saumu ndio ikuletee wewe uaminifu, bali saumu inakuletea ucha Mungu. Kwanza uwe mwaminifu kabla ya Ramadhan, alafu Ramadhani kuletea ucha Mungu. Si wewe usubiri kuwa mwaminifu katika Ramadhani. Ramadhani haikuletea uaminifu. Ndio unaona wale wanaosubiri Ramadhani wapate uaminifu baada ya Ramadhani tu. Uaminifu na wao mbingu na ardhi, kila kitu kinaenda njia yake. Yeye anaenda huku na uaminifu na kwenda huku, kwa sababu alisubiri Ramadhani kumletea uaminifu. Lakini tujitahidi tuwe waaminifu kabla ya Ramadhani, alafu Ramadhani tuletee uchamungu, na baada ya Ramadhani tutabaki na ule uchamungu, ili tubaki na uaminifu wetu mpaka itakapokuja Ramadhani ijayo. Lakini tukasubiri Ramadhani itupe uaminifu, basi baada ya Ramadhani tutakuwa sisi tumeshauacha uaminifu na tutasubiri tena uaminifu Ramadhani itakayokuja. Nani anafahamu kwamba Ramadhani itakayokuja atakuwa yuko hai? Sasa hivi malango ya mbingu yako wazi kwa ajili yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie malango haya yabaki wazi kwa ajili yetu katika Ramadhan na baada ya Ramadhan, kana kwamba tutakuwa sisi, kwa maana ya kuwa tutakuwa sisi ni waaminifu katika Ramadhan na baada ya Ramadhan, na tubaki na ucha Mungu ambao Ramadhan utatuletea. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hawa. Ayuha nnas, enyi ninyi watu, inna abwaba niran mughallaqa fasalu rabbukum alla yufattihuha alaykum, hakika malango ya moto wa Jahannam katika mwezi wa Ramadhani ni yenye kufungwa. Katika hadithi ambayo isnadi yake iko shadha, lakini katika fadaili al-a'mali naileta hapa kwa sababu sitoe hukumu mimi. Tumekatazwa kutumia hadithi dhaifu kwenye kutoa fatwa tu, lakini kwenye kuongoza maimamu wote wanne wamekubali hadithi dhaifu inafaa kutumika. Katika hadithi iliyo dhaifu Mtume asema, yazungumziwa kwamba Mtume asema awaluhu rahma, mwanzo wa Ramadhani una rehma. Na labda hii mwanzo wao ukaifasiri ni hizi siku 10 za mwanzo, mimi nikaifasiri kwamba katika Ramadhani jambo la kwanza ni rahma. Manake ukisema siku 10 tu ndo zina rahma, manake hizi 10 za mwisho hazina rahma. Ya, mimi nafasiri kwamba katika Ramadhani kuna mambo mengi. Miongoni mwa haya mambo la kwanza ni rahma, wa wustahu almaghfira, na jambo la kati kwa kati katika Ramadhani ni msamaha, wa akhirihi atkum minan nar, na jambo lingine ambalo ni la mwisho katika Ramadhani hii ni watu kuondolewa katika moto wa Jahannam. Sasa malango ya Jahannam yanafungwa, kuna wale watakaoondolewa katika moto wa Jahannam.
Tumuombe Mwenyezi Mungu malango haya yasifunguke ili tukarudi katika mwezi huu wa Ramadhani tukarudi katika moto huu wa Jahannam tena, alafu tusubiri mwaka ujao katika Ramadhani nyingine tuondolewe tena. Nani anajua kwamba mwaka ujao atakuwa hai katika Ramadhani? Ayuha nas, enyi ninyi watu, inna shayatin maghlula, hakika mashaitan wafungwa pingo mikononi. Fasalu rabbukum alla yusallitaha alaikum, muombeni Mola wenu asiwasaliti ninyi kwa hawa mashaitan, asije kuwafungua hawa mashaitan warudi kutudhuru, warudi kututoa kwenye haki kama walivyotutoa jana na juzi na juzi kutwa. Na hii haitafika ila kwa yule ambaye atafunga sababu yake ni kupata ucha Mungu. Wafasiri wa Qur'ani kwamba hii laala inayotumika si laala kwa maana lughawi laala, bali maana yake ni li, tena inakuja kitauqidi. Mungu aliposema kutiba alaikumus siyam, mwalazimishwa ninyi kufunga saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, huenda mtapata ucha Mungu. Wafasiri wasema si huenda, bali ni ili mpate ucha Mungu. Basi hii laala maana yake ni li, kwani Mwenyezi Mungu hana supposition. Allah hasipoze, yeye ndo alimul ghaibi wa shahada. Allah akishasema jambo manake ndo lile, yeye hasipoze, hashakie kwa lolote Allah. Hiyo hapa hajatumia laala kwa maana kwamba amesipoze huenda, kwa sababu neno laala katika lugha ya moja kwa moja maana yake huenda, peut-etre mtapata ucha Mungu. Allah hajasema peut-etre, lakini amesema ili mpate ucha Mungu. Kwa hiyo kwanza tuwe waaminifu, baada yetu kuwa waaminifu tufunge mwezi wa Ramadhani imanan wahtisaban, Mwenyezi Mungu atatupa ucha Mungu. Na tukiwa na ucha Mungu baada ya kuwa na uaminifu, ndio huo ucha Mungu utaweza kuulinda uaminifu wetu mpaka Ramadhani ijayo, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawaruzuku Ramadhani ijayo, mpaka Ramadhani ya tatu, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawaruzuku hiyo, mpaka Ramadhani si juu ya 100, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawaruzuku hiyo. Na Allah ndiye mjuzi wa maisha ya kila mmoja katika sisi. Hatuna sisi ila kumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atuweke miongoni mwa wale ambao wataidiriki Ramadhan na kuweza kuiswaumu kwa kuomba Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie ucha Mungu wao. Allahumma baligh lana Ramadhan, Allahumma baligh lana Ramadhan, Allahumma balighna Ramadhan. Mwenyezi Mungu atukutanishe na Ramadhan. Mwenyezi Mungu atukutanishe na Ramadhan. Mwenyezi Mungu atukutanishe na Ramadhan. Ya Rabbi, e Mola wangu. Ya Rabbi, e Mola wangu. Ya Rabbi, e Mola wangu. Innaka shahidi min yaumin hadha, wewe ndiwe shahidi wangu mchana huu. Ishhad anna abduka ibn Jaafar al-Katanti qad balaght, shuhudia kwamba mja wako mwana wa Jaafar al-Katanti nimeshafikisha. Ishhad anni qad balaght, shuhudia kuwa nimefikisha. Ishhad anni qad balaght, shuhudia kuwa nimefikisha. Ma kana ala rasulin illa albalagh, hakuwa na lolote mtume illa kufikisha. Wama alayya illa albalagh, nami sina lolote isipokuwa kufikisha. Wa ana qad balaghtu ala ibadik, nami nimeshawafikishia waja wako. Faman shaa minhum falyakfur, miongoni mwao atakayetaka asinikubali. Waman shaa falyu'min, na atakayetaka aamini. Ana basharu mithluhum, mimi ni kiumbe kama walivyo wao. Ibadullah, amarana Allah fi muhkami tanzil wa shahada li nafsihi an nafsihi wa lilmalaikati wa qala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin. Wa barik Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله تعالى على الأربعة خلفاء الراشدين السادة الحنفاء المميزين في كل مهمة الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، وهم أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنهم وعنهم وعلى جميعهم من أصحاب الرسول وأهل بيته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، والتابعين وتابعات وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، ومشايخنا ومعلمنا وأئمتنا من الشهداء والأولياء والأتقياء والزهداء والفضلاء والعارفين والعالمين والمتعارفين والمتعالمين وآبائنا الأولين وأمهاتنا الأولين من الذين سبقونا بالإيمان. اللهم يا مرشد أهل الطريق سواء، يا سامع من كل داع دعاء، وقد قلت ادعوني يستجب لكم، وهذا الدعاء ندعوك كما أمرتنا فاستجب لناه كما وعدتنا. اللهم يا ملك البلاد، يا حياة المراد، حبك في الأرضيات، ملكك في الازدياد، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، واسلم إقليم كيفو الشمالي، واسلم إقليم كيفو الجنوبي، واسلم إقليم الإتوري، واسلم منطقة نيراغونغو، واسلم منطقة نيراغونغو وروتشورو وماسيسي وفي كل مكان في غزوة يا رب العالمين. اللهم انظر الفلسطين بعينك الرحمة، اللهم انظر الغزاء بعينك الرحمة، اللهم انظر الغزاء بعينك الرحمة، اللهم انصر المسلمين في الغزاء، اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم شتت شمل أعداء الإسلام، اللهم شتت شمل إسرائيل والزيوني، اللهم شتت شمل إسرائيليين والزيوني، اللهم شتت شمل إسرائيليين والزيوني. اللهم غرق أموالهم، غارق بيوتهم، غارق أموالهم، غارق جيوشهم، غارق سلاحهم، لأنهم يقتلون المسلمون بغير حق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغ لنا رمضان، اللهم بلغ لنا رمضان، اللهم بلغ لنا رمضان، اللهم بارك لنا في هذا آخر شهر شعبان، اللهم بارك لنا في هذا آخر شهر شعبان بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قوموا لصلاتكم.